AFCON 2025 imeleta fursa nyingi ikiwemo kwa wafanyabiashara na wasanii wa fani mbalimbali kutoka mataifa ya Afrika. TRT Afrika ilifanya mahojiano na Agnes Mpata, mchoraji wa tingatinga kutoka Tanzania ambaye anaonesha biashara yake mjini Rabat, Morocco kufuatia mashindano ya AFCON yanayodumu takriban mwezi mzima.
Jina langu naitwa Agnes Mpata. Mimi ni mchoraji wa sanaa ya Tanzania inaitwa Tingatinga Arts kutokea pale Dar es Salaam. Nimeletwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ambayo liko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hivyo wametuleta hapa kufanya maonyesho wakati huu wa AFCON, na ni fursa ambayo nimeishukuru sana serikali yangu kwa sababu ni fursa adimu kuja kuonyesha kazi zako nje ya nchi. Biashara wanaziitikia vizuri, lakini ni siku zile ambazo wanacheza wao wenyewe Morocco versus timu ingine. Kwa hivyo tunapata watu wengi mpaka tunachanganyikiwa. Lakini siku ambazo Morocco haichezi, biashara kidogo inadorora, sio watu wengi ambao watakuja kuangalia mpira. Tunauza vitu vidogo vidogo. Nimeleta vitu vidogo vidogo vya kama vile penseli kwa ajili ya watoto, kuna necklace kwa ajili ya kina mama, kuna samaki samaki na kuna picha ndogo ndogo. Lakini picha kubwa bado sijafanya biashara, kila mtu ananiambia kwa sababu bado upo mwezi mzima hapa, basi tutakuja. Kwa hivyo natarajia kwamba wiki ya mwisho nitafanya biashara mzuri. Itakuwa kubwa sana kwa sababu tutakuwa tumeshajiandaa na tushaelewa Waafrika wenzetu ni nini wanakipenda. Kwa mfano hapa nimekuja nikagundua kwamba Morocco wanapenda sana picha za simba. Kwa hivyo nitaangalia fursa kama hiyo kwamba hapa Morocco watakuja, basi nitatayarisha michoro ambayo wataipendelea. Ni fursa ambayo kwa kweli tunaitarajia itakuwa mzuri sana, tunaiombea kwamba ifanyike vizuri na tuko tayari kwa kila jambo. Wasihofu kushiriki matamasha kama haya ndio moja ya fursa ya kujitangaza, kutangaza kazi zako na pia kuitangaza nchi yako pendwa. Kwa hivyo wasijali, kila mahali waende wajitangaze kibiashara na watatokea.